Nashukuru Mungu mimi kurudi tena mahali hapa. Nimetoka leo Arusha.
Umetoka Arusha leo?
Eh, nimeingia hapa saa 8, nikasema Mungu nisaidie. Ni yani vita ni vingi sana nimeona huko barabarani. Gari imeharibika mara kwanza, tukakwamishwa tena ikaharibika. Nikasema Mungu, naona kama vile kuna ajali. Mungu naomba uniepushe nifike salama kwenye madhabahu ile nilikuwa nimetoka. Baba, nashukuru Mungu, mimi kuna kitu cha ajabu nimeona baada ya kutumia yale maji siku 7. Kweli nimeona utukufu wa Mungu. Kuna kitu kimetokea tumboni mwangu, nyoka. Yaani nimejisaidia, nimepata
Baada ya kutumia maji ulichukua maji gani?
Maji ya uponyaji.
Maji ya uponyaji. Ikatokea nini baada ya kutumia yale maji?
Baada ya kutumia siku 7, kilichotokea mimi siku ya saba asubuhi, kwanza jioni niliona tumbo linaniuma. Nikamwambia mama, mbona mimi tumbo linaniuma sana? Mama akaniambia, kwani umekula nini? Nikamwambia mama, mbona nimekula chakula mchana, nilikula chakula makande. Nikasema makande yamenizuru. Akasema tumia basi magadi, kunywa magadi. Nikasema kuna maji ya uponyaji, acha ninywe. Nikanywa yale maji ya uponyaji siku ya saba asubuhi. Kilichotokea naona nikaenda chooni, nashindwa kuchuchumaa. Mimi naona jamani, magoti yananiuma, nikajisaidia pembeni. Kilichotokea ni nyoka nimefungua.
Ngoja. Ngoja. Ujisaidia nini?
Nyoka.
Nyoka.
Ndio.
Ukajisaidia nyoka.
Nyoka, nikaita watu, nilikuwa sina simu kubwa, simu kubwa ya kwangu imeharibika na simu ndogo hivi. Nikasema sasa nifanyeje? Nikamuita mimi mdogo wangu hapo Roda mjini. Nikamwambia njoo sisi kimbia, njoo lete hiyo simu kubwa. Kuna kitu cha ajabu kimetokea mimi, naomba nipige picha, maana baba ametuambia utakachokiona piga picha utuletee. Mtu yeyote atakayeona kitu ambacho ni tofauti, basi tuletee, pige picha. Mimi nikapiga picha, simu ni ya watu, tunajua tena simu za watu, simu yangu ni mbovu, kama tumia simu ndogo. Lakini sasa nikamwambia mrudishie mtumishi wote, sasa ishakuja hapa mezani.
Sikiliza. Huyu nyoka ni nyoka mkubwa kiasi gani?
Kiasi yani kitu kama nadhani picha ametumia mtumishi mmoja na
Kuna mtumishi ametumia picha? My God. Miaka 10.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa aje? Hebu tuambie.
Jamani, nilikuwa naumwa mimi, sikuwa siwezi kupokea simu hivi, siwezi kushika.
Yaani huwezi kushika simu yako?
Siwezi, nilikuwa siwezi kusimama, siwezi hata kushika kitu chochote, siwezi kuchuchumaa, vidole vinauma, magoti yanauma, siwezi kuchuchumaa. Miaka 10 kazi nimeacha, sina kazi, hakuna hospitali ambayo sijaenda mimi. Nimeteketeza pesa ndefu sana, mpaka mimi uchumi wangu umeteketea, mimi sina hata, yaani maisha yangu magumu.
Miaka 10.
Miaka 10.
Hata nakumbuka alikuwa anakuja hata alikuwa kwenye mikoani, alikuwa anatembea kama nani? Kama bibi. Mnamkumbuka? Alikuwa mzee. Kumbe ni mdada tu, jamani, mwenyewe leo. Sasa sio mtu na wivu. Kusaidia nyoka sasa hivi unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, hata naitwa huko kazini.
Ngoja. Kwa taratibu, kwa taratibu. Afya yako imekaje sasa hivi?
Nimekaa vizuri. Baada ya kuona yule nyoka jioni, nilishangaa maumivu makali tena akanirudi, nikamwambia hutaniweza, nimeshashinda. Nikaenda.
Okay.
Mama akaniambia nenda kashukuru, kama huna hela nakupa, mpe, nenda shukuru, toa sadaka. Kwa sababu mama mwenyewe aliogopa, ndugu zangu wote waliogopa,
Walisemaje?
wakasema nenda. Mimi sasa kichwa changu hakitaki tena kuja huko, nikasema ni nini jamani, yaani naogopa tena.
Unaogopa tena?
Lakini sasa nikasema ni nini? Baada ya hapo nikaona vita vikainuka na naona niko vizuri, lakini
Umepona kabisa. Mpe Yesu makofi basi. Hebu tazama. Sikiliza. Huyo nyoka uliyemtoa ndio uponyaji wako.
Amina.